Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua ndio ambao tarehe 9 mwezi wa 8 watakaotuongoza katika hii nchi yetu. Wangapi wananiosha mkono wa Mheshimiwa Raila? Nionyesheni kwa mkono jameni. Alafu nyinyi kina mama, naona Malkia mmeng'ara. Mbona hamjampigia nduru Raila Odinga kwa kumpatia mama mwenzenu kama running mate, Mama Martha Karua? Mimi nimepewa salamu ya kuwa tunazunguka. Kwa hivyo leo tutatoka hapa Miritini, alafu awamu inayokuja tutarudi tena Mikindani ya Majomvu, kwa sababu tulikuwa Mikindani kwa bursaries, tukawa Jomvu kwa kuleta mambo ya Uwezo Fund. Heshimu Joho kwa ajili Joho ndio deputy party leader wetu wa ODM, na hatuwezi kubali kutukanwa. Kwa hivyo yale nayarudia, na ukiona kuwa mimi naweza kuuziwa uoga, basi jua kuna ndoto ya mchana. Kwa sababu mimi Badi, kwa misimamo yangu ambayo nilikuwa nayo, ubunge hapa awamu iliyopita nilizuiwa kuingia hapa SGR. Ni kweli ama si kweli jameni? Kwa sababu nilisimama na watu wangu, na kweli kijana asema alishuhudia hiyo. Tujipigie makofi tena mheshimiwa kusimama na mimi. Lakini hawakuweza kunizuia kwa ajili watu wangu walikubali kunichagua. Na leo niko na imani, maadamu watu hawa hawatakula maneno, Maganda Primary inaonekana, police station inaonekana, ACC inaonekana, barabara inaonekana. Niko na imani tarehe 9 mwezi wa 8 Badi Twalib atarudishwa kama mbunge katika hii sehemu yetu ya Jomvu. Tuonyeshe kwa mikono, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo leo hii mimi nataka kusema tusikubali kudanganywa na tusitishwe na lile povu la mikojo. Povu la mikojo ukikojoa la fura, ukimaliza kukojoa limeenda. Kwa hivyo wale wamekuja, lakini wakenda hawana chochote ambacho waweza kutupatia sisi watu wa Jomvu. Badi oye! Leo tumeishi kwa amani. Wasikia mtu anakwambia hii police station ya nini? Leo mimi namjibu ambaye ambavyo hajajua election ya 2013 hapa Miritini KTDA paliuliwa watu 4. Ni kweli ama si kweli? Mimi haya nayafanya kwa ajili ya maisha baadaye ya watu wangu. Nilisema yale yametokea wakati sijaingia maongozini, lakini leo nimeingia maongozini. Hakuna vifo ambavyo vimetokamana na makabiliano ya siasa, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 watu watapiga kura, watu wa Jomvu watabaki salama na watachagua viongozi ambao